Fresha, unaenda wapi?
Naenda class.
Kufanya nini?
Si timetable ilikuwa inasoma saa 1:30.
Kufanya nini hiyo saa moja na nusu?
Niingie class.
Kufanya nini?
Tufunzwe na lecturer.
Wewe usikiangi nini? Usikilizangi news?
Teacher, news ya azini tunasema aje?
Yes. First of all, I'm not a teacher. I'm a lecturer.
Oh, lecturer.
Yes.
Ilikuwa timetable yetu ya saa 1 tukue class.
Kufanya nini?
Sikusoma
Ukusikiliza news?
jana.
Yes.
Eh, lecturer.
Yes.
Niliona jana news kwa Citizen TV. Ilikuwa inasema ati malecturer wote wako na strike, wamegoma.
Yeah.
Kwani hivyo hakuna kufunzwa leo?
Yes. Sa hapana. Unajua sisi saa hii we are on a serious strike.
Ah. Sasa nikuuliza aje lecturer?
Yes.
Sasa kama mko strike guy, na nilitoka nyumbani na wazazi wangu waliniambia nisome nikae first class, nitafanya aje?
Yes. Unataka kukaa first class?
Eh, nataka nifae first class.
Usome hadi ukae first class.
Eh.
Sasa hiyo kwa sasa unafaa kujisomea. Kwa sababu sisi sitakufunza kama sijalipa pesa zangu.
Sasa hivyo serikali haijatuma pesa.
Bado bado bado.
Hivyo leo timetable hatutaifollow hiyo ya leo.
Hapana.
Ai, sasa nikuulize lecturer.
Yes.
Hivyo nataka nikae first class, hivyo lazima nijisomee.
Ati ukae first class.
Eh, niliambiwa hivyo.
Ai, pressure. Pressure.
Ah.
Ukitaka kukaa first class, first of all wewe endelea kusomea.
Ah. Ah.
Umewahi attend hiyo class hata siku moja?
Leo ndo nataka kuattend. Ilikuwa timetable niliangalia nikaona ni saa 1:30.
Hii ndio siku ya kwanza. Saa 1:30.
Eh.
Then ndio maana umekimbia hivi umefikia umechelewa.
Eh, nilikuwa nadhani nimechelewa, sasa ndio maana nilikuwa na rush, nakimbia.
Sasa si ulisikiliza news vizuri sana?
Sasa nilisikia ati lecturer are on strike.
Yes.
Sikuenda kuunderstand vizuri.
Huku understand.
Eh.
Sasa acha nikwambie.
Eh.
Sisi ma lecturers saa hii we are on a strike because government haijatupea pesa zetu.
Sasa niulize lecturer, niliambiwa aje ati siku nitakuja ni shule yetu hapa hii Kisii University.
Yes. Yes.
Ati kuna mademu wanarepinga hadi ma lecturer hawa wa shule wa hii campus. Ni ukweli?
Oh, hiyo nayo ni ukweli.
Sasa wanawarepu.
Una
Sasa wakaniambia na mimi nichungane na wao wasinirep.
Yeah, sasa kitu utafanya, wewe unajaribu kujiavoid na mambo ya wasichana.
Ah. Ah. Sasa nilisikia ati wanakuforce wanakuambia tuende nikupikia hata supper, hata lunch, ati wako na nyama wamepika, wameenaa samaki, ati tuishie tukule fresha kama una kitu.
Oh, oh.
Sasa unaona kama hii help yenye imeingia juzi, sasa hata sina kakitu. Mtu anakuja anakuambia aje, hebu leta hiyo 200, wewe ni fresher, tukwambie vile life inaenda campus.
Oh.
Sasa hii home nyumbani penye natoka ni kuinama nainama, morning nainama, lunch nainama, jioni nainama. Sina pesa kabisa, kitu kabisa, na wazazi wangu wanajua niko salama.
Lakini sasa Fresha, ona, hiyo ni wewe umejitakia.
Ha.
Kwa sababu wewe ndio uliamua kutoa pesa zako kwa mfuko wapelekea.
Sasa wale mademu walikuwa wanakuja wananiambia aje ati sisi ndio kusoma, sisi ndio kusema na sisi ndio viongozi wa hii shule.
Na wewe ukawasikiliza.
Ni kenye tunasema ndio mtafanyia.
Ukawasikiliza.
Sasa si ningefanya aje lecturer?
First of all, wakati uliadmitiwa hapa, ulisomanga school rules wapi?
Ha. Hapana, sijasoma.
Mbona?
Kuna ingine niliona aje ati wanasema aje ati ukichungana uchunga hawa wasichana wa hii campus watanipea ugonjwa.
Eh.
Ati niliambia hadi mamangu akaniambia aje nikienda hii campus, nikienda shule nichungane na hawa wasichana na bad company. Ati hao wasichana watanipea ugonjwa ama vijana wengine wataniharibu waniweke kwa bad company nianze kukunywa pombe na bangi.
Sasa kitu utafanya, si ulipromise wazazi wako ukikuja shule utasoma?
Eh. Nilikuwa naambia nasoma hadi nikuwe first class.
Sasa wewe focus na life yako.
Sasa nasikia njaa, nitafanya aje?
Soma kwanza. Unasikia njaa?
Wamekula pesa yangu wamemaliza ya hela.
Mm.
Eh?
Sasa for now mimi siwezi kusaidia. Sababu na mimi sasa hivi niko strike.
Sasa
Sijalipa pesa. Sasa siwezi kusaidia.
Sasa lecturer, na niulize sasa, nimekuja shule nataka nisomee subject ya hospitality ya kutibu watu.
Yes. Hospitali
Eh, hospitality nataka nikuwe nikitibu watu kwa daktari, kwa nini yangu nataka niweke daktari yangu in future nianze kutibu watu niwadunge mashindano.
ati kutibu watu.
Eh, na nipewa dawa.
Hospitali kutibu watu.
Eh, hospitality nataka nisomee hospitality.
Pressure, unajielewa kweli?
Eh? Eh, si ni hospitality nataka nisomee.
Hospitali ndio ende kutibu watu.
Si nataka niende nitibu watu, si ni hospitality.
Nani huyo alikwambia? Nani alikwambia?
Eh, lecturer, si hiyo ni course yenye nilichukua.
Hospitali tuende kutibu watu.
Si ndio lecturer?
Kweli wewe ndio unataka kwenda kuwa watu wa watu.
Kwani nitaua aje watu tena?
Wewe fresha.
Ma
Mambo ya hospitality hiyo si kosi ya kwenda kutibu watu hospitalini.
ah. Ni course ya nini lecturer?
Hiyo ni ile unafanya uende kuserve watu kama mahoteli hiyo.
Kai, sasa mimi nadhani hospitality hadi nikaambia mamangu ati nataka kwenda kuwa daktari, nataka nikae nurse.
Ati enda kutibu wewe unadai kwenda kuwa unadai kwenda kuwa watu wa watu wewe.
Hivyo ndo niliambia mamangu nyumbani. Kumbe sikuelewa hospitality ilikuwa inamaanisha nini.
Ah, hapana fresha, hapana.
Guy.
Fresha hapana.
Sasa na wakaniambia aje, nilipatana na mafourth year kwa hii class, kwa hii shule. Wakaanza kuniambia aje, ati fresher mkae mkitembea na mabag lakini mmevalia Crocs, ati nyinyi ndio tuwajue nyinyi ni mafresha. Sasa hadi rule hadi mafresha wameambiwa vile design unavaa ku dress.
Atutembee na bag. Fodia anakuambia hivyo.
Eh, fourth year ndo alikuwa anasema hivyo.
Ah, wewe usisikilize kitu Fodia anakuambia hapa.
Eh.
Unajua Fodia wanaweza kudanganya na mostly wanaweza kuiba hata wewe mwenyewe.
Sasa wewe chungana na wenye unatembea hivyo.
Alafu wananiambia aje, nilipatana na madem fulani na maboy fulani wananiambia aje wapotea na tadia. Ati tuende tufanye forex kwa nyumbani. Sasa nikashangaa forex ati kwa nyumbani.
Wewe uko tayari kulipuliwa putu wewe?
Ati waniambia tutoke kwa shule tuende nyumbani kwao tufanye forex.
Kufanya nini? Kufanya nini?
Ati forex design tunaweza pata pesa.
Achana hiyo story wewe. Achana hiyo story.
Sasa ati forex tunaenda tufanye hivi hivi ati tupate pesa.
Unaelewa mambo ya forex wewe?
Tupate pesa mingi.
Unaelewa hiyo?
Sasa si ndio nashangaa forex hiyo ni nikamwambia aje mbona tusifanyie forex hapa shule? Ati wakaniambia lazima tukue kwa nyumba ndio tufanye forex.
Ah. Kweli freshers wakiingia shule wanasumbuliwa nao au ma fourth years. Sasa nyinyi fuata. Si kwanza ulisomanga skuli zote?
Nilisoma.
Si ulisomanga?
Eh.
Uli understand?
Eh.
Uli understand zote?
Lakini iko inasema forex huko.
Haiko inasema.
Eh.
Basi mbona wewe hujihusishi na hiyo story?
Hivyo sasa hivyo unataka kuenda kunifanyia tabia mbaya, si ndio?
Hiyo hao wanaenda kukuharibu wewe.
Mimi sasa sitaki story yao. Mimi nilikatazwa hiyo tabia.
Sasa wewe fuata advice yenye unaambiwa na malecturer hii shule.
Alafu nikwambia aje lecturer, ati walikuwa wananiambia aje, kuna dem fulani hapa juu yeye ndio mnamuita anasimamia nini kwa hii shule, hata ananiambia yeye ni kiongozi wa hii shule.
Yes.
Alikuwa ananiambia ujue aje lecturer, ati hii shule iko na masharti yake na hii masharti lazima tufollow. Ati alikuwa ananiambia aje ati money is better than education, ati pesa ni muhimu kuliko masomo.
Pesa ni muhimu kuliko masomo.
Hivyo ndo alikuwa ananiambia.
Alikuwa anakuambia hivyo?
Eh, hizo ati pesa ni muhimu kuliko masomo.
Mbona?
Sasa mimi hadi sikuelewa, ati pesa kwanza, masomo baadaye.
Fresha.
Eh.
Acha nikwambie. Kwanza unafaa kusoma ndio pesa sikuje baadaye. Sasa kama hujasoma unatoa wapi pesa?
Sasa nikuuliza aje lecturer.
Yeah.
Sasa wewe time ulisoma ukapata degree kila kitu hadi PhD, hadi masters. Ulikaa nje miaka ngapi ndio ukapata kazi after kugraduate?
Fresha. Fresha.
Eh.
Mimi nilimalizanga masomo yangu mwaka ilikuwa 2007.
Eh. 2007.
Yes.
Eh. Ukakaa miaka nje ngapi?
Nikakaanga nje for almost 6 years.
6 years ndio ukapata kazi.
Yeah, ndio nikapata kazi.
Sasa wananiambia aje ati huku nje watu wengi wamesoma, wako na macertificate wa PhD, madegree wote hadi wanajiita professor huku nje, lakini hawana kazi, wanang'ang'ana na mjengo huku nje.
Najua wenye wako na certificate wameweka kwa nyumba. Hao hawajui kitu ya kufanya. First of all, huyu mwenye anakuambia yes yako shule anasoma. Mbona yeye si umuulize yeye mbona anafanya nini shule na wewe anakuambia tu ufanye kukaa shule?
Mimi sasa lecturer, kitu nitafanya, mimi niliambia siwezi disappoint wazazi wangu.
Yes.
Acha mimi nikimbie shule nijisomee. Si unaona umesema nyinyi mwe strike.
Wewe unafaa kujisomea, lakini hiyo mambo ya hospitali tunasema hiyo ni ya kwenda kuua watu wengine.
Mimi nataka nikae first class.
Umesikia?
Hivyo naweza change course lecturer.
Sasa ya unafaa kuchange course.
Ah.
Juu mambo ya hospitali hiyo si
Ah. Sasa mimi nilikuwa nataka nikae daktari, nitafanya aje?
unataka ukae daktari wewe?
Eh, nilikuwa nataka nikae daktari.
High school ulipatanga nini?
Nilipatanga B plus.
B plus.
Eh.
Science umepita.
Eh, sasa nataka nisomee daktari.
Hesabu? Hesabu ulipatanga ngapi?
Ah, hesabu nao lecturer ilikuwa inanigonga, nilipatanga D minus.
Yes. Ai.
Hiyo nao sikuwa naelewa vizuri lecturer.
Kweli fresh.
Eh, ilikuwa inanigonga vibaya sana.
Kweli fresh.
Lakini ingine nilipass kila kitu kupass.
Unajua ukianguka hesabu umeanguka kila kitu.
Hivyo kama nimeanguka hesabu siwezi kuwa daktari.
Sasa kama umeanguka hesabu wewe, unaweza kuwa daktari kweli?
Sasa mimi naona lecturer hii maisha imekuwa mingi. Acha sasa niende huko nje ni.
Lakini usikufe moyo, usikufe moyo.
Nitafanya aje sasa?
Ni kujaribu. Lakini hiyo mambo ya hospitali hiyo unajua unaenda kufanya hiyo kwa hoteli hivi, unakuja unatusaidia hivi, tunakula. Then kutoka hapo
Oh, hiyo president watu wanasomea maana na vile wanahesabu kwa hoteli kila kitu.
sasa unajua hiyo ni kama kuradanisha hospitality, sasa ukaichukua ni kama hospitali.
Oh.
Hiyo haifai kukaa hivyo.
Ah, okay. Sasa nikwambia lecturer, acha mimi nienda hivyo, at least ni wakadi nikae first class.
Yes. Sasa wewe ndio ujisomee kwanza, lakini sisi hatutoi wafunza until tumelipa pesa zetu. Umesikia?
Sasa hata mimi ning'ang'ane juu mimi sitaki kudisappoint wazazi wangu. Nataka nikae first class.
Wewe fuata ile rules zenye za shule.
Mimi hadi ujue lecturer, hadi mimi wakiniambia wamepika samaki, omena, sijui nyama leo tuende, mimi siwezi enda huko.
Wewe usijaribu, usijaribu, usijaribu.
Wanataka kunifanyia forex tabia mbaya. Wanataka niiname.
Usijaribu, usijaribu.
Na vile huwa nainama morning na mchana hadi usiku.
Usijaribu.
Siwezi enda huko.
Usijaribu. Na mambo ya wasichana weka kwanza kando.
Mimi siwezi enda.
Si
Kama hao sana hii kama wanalipwa hadi ma lecturer naonanga hadi kwa news.
ai sisi unajua sisi malecturer hapa hivi ukituona tu hivi usituone ati tuko sawa sote.
Eh? Eh. Ah. Ah.
Unajua kuna lecturer wengine hata kama ako shule bado msichana akakukujia anakuchukua haraka.
Ah.
Unaona?
Ai, mimi tabia ya wasichana mimi sitaki.
Sasa hiyo wewe unafaa kujiavoid.
Hiyo mimi sitaki.
Eh.
Eh, acha mimi niende nisome. Mimi hiyo sitaki.
Wewe enda usome, ona enda ujisomee.
Eh. Eh.
Sisi ikifika time yetu tutakuja tuwafunze.
Eh. Oh, sawa lecturer.
Eh. Wewe ikifika ile time tu after tumelipa
Eh.
Nimesikia sasa, lecturer.
Umesikia?
Eh, hata Nimesikia.
Umesikia vizuri? Umesikia?
Eh, nimesikia.
Umesikia?
Eh.
Utajiepusha nao mademu.
Kabisa, mimi sitaki story zao, watanipea ugonjwa.
Eh. Sasa wewe focus na level yako kwanza.
Eh, acha nisome na masomo.
Umesikia? Mimi sasa hata nienjoy level yangu kwanza until nimelipa pesa zangu.
Haya. Eh.
Tumesikilizana?
Tumesikilizana.
Sawa. Mimi hata nienda nyumbani nione watoto wangu.
Hata
Act.
Sasa wewe fresha, enda kwanza ujisomee. Sawa?
Kwanza hata nyinyi malecturer huwa mnatudanganya huku nje. Yaani kazi yenu ni kutudanganya. Watu wamesoma hadi wako na PhD, masters huku nje na hakuna kazi.
Mimi fresha siwezi kufunza kama silipwangi.
Wanang'ang'ana kwa mjengo.
Siwezi kufunza kama sitalipwa.
Watu wanafanya business zao.
Ah, fresha, siwezi
Eh, ati mnasema ati wewe ukisoma utapata kazi. Na watu wanang'ang'ana na maisha huku nje hawana kazi.
Waende tusomee kwanza. For now, enda tusomee, enda tusomee.
Niache heli nikae hivyo.
Enda ujisomee for now. Mimi siwezi kufunza kama sitalipwa.
Watu wanang'ang'ana huku nje.
For now siwezi kufunza.
Acha nikae hivyo.
Wewe fika salama, jisomee kwanza. Focus na level yako kwanza.
Action.
Kwanza nilikuwa nawaambia ukweli, mafans wa Chelsea, Saturday bado ni kesho, ninakuambia tunawapiga. Niliwaambia mlienda kuingilia vita ya mandugu. Manchester City niliwaambia ni mabradha yetu wadogo, hiyo tuliwaachia hiyo game mapema, lakini nikawaambia aje, Manchester United tuna win ile time tunataka, tuna draw ile time tunataka, alafu tuna lose ile time tunataka. Sasa kama hii weekend Saturday, Manchester timu kubwa, Manchester the biggest team in the whole world, tunashinda time tunataka. Chelsea lazima tuwapige. Si mliona vile mlifinywa mkafinywa mkafinywa na Bayern Munich 3-1. Ongoja sasa. Hii Saturday tuko Old Trafford. Mimi nawaambia Chelsea tunawafinya. Chelsea tunawafinya. Ongojeni mashabiki wa Manchester, nawaambia ukweli. Ongoja hizi. Tuna win vile tunataka. Sasa kama hii weekend Manchester lazima tu win. Cause we win when we want. We draw when we want. Mlienda kuingilia ati vita ya mandugu zetu. Sisi na Manchester City. Eh? Hadi mnadhani tunawezana? Kwani mnadhani City ni Chelsea? Nakwambia Chelsea, kwani Chelsea mnaweza piga nani sasa Chelsea? Chelsea ni timu gani? Kama Bayern iliwapiga na bado ni Harry Kane ndiye aliwapiga. Mniambia mnaweza piga Manchester United timu kubwa kama hivyo? Mimi nawaambia tu kweli, Chelsea chunga sana. Hii weekend tuko Old Trafford live, tunawaletea mechi babu kubwa baina ya mwana Manchester United versus Chelsea manzee. Prediction yako idrop hapo kwa comment section manzee. Naambia tu Chelsea manzee, mtakiua, mtafinywa. Hii ni timu kubwa manzee, Manchester manzee. Naambia guys manzee, consider subscribe manzee, Mc Rapho pale YouTube manzee. Vitu kali, vitu wingi zinaenda kumukra, au sio? Pigo my guys manzee, na warank my fans, au sio?